Matumaini ya wananchi ni makubwa sana. Ni lazima tuyajibu matumaini hayo kwa kuchapa kazi kwa kasi mpya, kwa ari mpya na kwa nguvu mpya. Mimi naomba tushirikiane, na mimi nawaahidi ushirikiano wangu, lakini sitakuwa na msalie mtume kwa mtu yoyote ambaye anachelewesha utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Yeye hapo sina msalie mtume. Ni kazi kazi basi. Lakini Mheshimiwa Spika, nimetafakari kwa makini sana jambo hili. Nikajiuliza, hivi hasa kulikoni mpaka watu wazima wenye uwezo wao, watu maarufu wenye heshima zao, mpaka wafike mahali waache jambo la msingi kama hilo? Kulikoni? Mimi nadhani they have a wish which I'm going to grant ni uwaziri mkuu. Nadhani tatizo ni uwaziri mkuu, kwamba ionekane waziri mkuu ndiye amefanya haya, ionekane waziri mkuu ndiye amefanya haya, tumuondolee heshima au tumwajibishe. Mheshimiwa Spika, nimetafakari sana kwa niaba ya chama changu, kwa niaba ya serikali yangu, nimeamua kumwandikia rais barua ya kumwomba niachie ngazi. Swali rahisi sana. Sina mpango wa kushindwa.
Karibu sana Mheshimiwa Lowassa.
Shikamoo. Pengine hadi hatua ambayo chama chako kimefikia sasa hivi, unazungumziaje mchakato?
Neno lako mzee.
CCM sio baba yangu wala mama yangu, na kwamba kama Watanzania hawapati mabadiliko ndani ya CCM wayatafute nje ya CCM. Sasa tuyatafute mabadiliko nje ya CCM. Hivyo basi, baada ya kutafakari kwa kina, nimeamua kuwa kuanzia leo naondoka CCM na kuitikia wito wa UKAWA kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kuungana nao. Nawashukuru sana kwa mapokezi mlionipatia. Asanteni sana. Asanteni sana. Wale vijana kule nje na watu wote waliokuja, asanteni sana kwa mapokezi yenu. Nimeona baadhi ya wajumbe wa kamati kuu, asanteni sana kwa kunipokea. Asanteni sana. Nawashukuru walionipatia pesa. Asanteni sana. Nitakuja kuwa kampeni na nyinyi. Asanteni sana. Nafurahi kwa heshima mlionipa. Heshima hii haina maelezo ya shukrani, hayatoshi. Kusema nashukuru tu haitoshi. Kazi nitakayowatendea ndio itakayoenda shukrani yangu.
Waangalizi wa kimataifa wanaangalia mambo yote yanavyokwenda, hawana chip kipya. Wanaangalia tu ya mambo yote yanavyokwenda.
Watanzania unawaambia nini?
Nawaambia Watanzania kuna amani. Tafadhali jitokezeni kupiga kura. Ndio nafasi ya pekee ya kihistoria ya kuandika historia ya nchi yetu. Jitokezeni, kuna amani, kuna utulivu, tukatengeneze historia.